Tuangazie sasa taarifa inayofungamana na elimu ambapo chama cha walimu KNUT kimewataka walimu wa sekondari msingi ambao kandarasi zao zimekamilika kushauriana na tume ya walimu TSC ili kuhakikisha wanapewa kandarasi za kudumu. Walimu hao wamekuwa wakilalamikia mazingira duni ya kazi na ukosefu wa vifaa vya kuwafunza wanafunzi wa sekondari msingi na kutaka masomo hayo yaweze kuhamishiwa kwa shule za sekondari. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anaangazia taarifa hiyo.
Ni siku chache tu baada ya chama cha walimu wa shule za sekondari msingi na vyuo KUPPET kutishia maandamano ya kitaifa iwapo suala la ajira kwa walimu wa sekondari msingi JSS halitaangaziwa. Wimbo huu unapoimba, jua kwamba kuna jambo. Maafisa wakuu wa chama cha KNUT tawi la Trans Nzoia walifika hapo kuwarai walimu wa sekondari ya msingi kujifahamisha na kanuni za utendakazi ili wasije wakajiweka katika hatari ya kuachishwa kazi. Hii ni baada ya walimu hao kuandaa maandamano kote nchini wakitaka kujua hatima yao ya mkataba wa walimu ambayo imekamilika.
Yeah, true. They even don't have the mandate to demonstrate without my authority. They are our teachers, they are our members. It is me to call out demonstrations.
Basi utuma kwa JSS, kitu cha kwanza hawa walimu lazima wajue ni kwamba kuna kamati ambayo inashughulikia JSS kwa shule.
Wanasema kuwa wanaunga mkono shinikizo la walimu hao kupewa mkataba wa kudumu wa TSC.
Hii mambo ya JSS, hawa watoto wasome code of regulation ya walimu ili kazi yao ikuwe kwa usalama.
Kuhusu mitihani ya kitaifa, chama hicho kinaitaka baraza la mitihani kutoharakisha kutoa matokeo ya kidato cha 4, ila wawe makini ili kuepuka dosari zilizoshuhudiwa kwenye matokeo ya KCPE.
Let them not mess with KCSE. Wasimess na form 4 results because kila mara ukienda kazi unaitishwa leta certificate ya form 4.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani Lukorito.